Bana, nashukuru sana mtangazaji kwa kunipa mic hii niweze kuzungumza kama mchambuzi siku ya leo. Bana, ameniuliza swali kwamba kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi. Mimi kabisa natazama mwenendo uko vizuri, sio mbaya, kwa sababu marefari uwanjani bado wanazidi kufanya kazi yao, japo kuna baadhi ya mechi udhaifu unaonekana kwa marefari. Hatuwezi tukawa walaumu sana, nao ni binadamu, inawezekana wanajisahau, kushindwa kutafsiri matukio wakiwa uwanjani inawezekana pia ikawa ni sababu kubwa inayowakumba, lakini vile vile kutokufika kwenye matukio wakiwa uwanjani. Na maanisha nini? Kwamba refari inatakiwa afike kwenye tukio husika au sehemu mpira ulipo kuhakikisha kwamba je, shida hii imetokea. Yeye ndo atasema kwamba hapa nitoe red card au nitoe kadi ya njano, yote vinawezekana, au nitoe fair. Hayo yote ni masuala ambayo refari anaweza akaamua. Watu wamekuwa wakisema baadhi ya mechi za Yanga kuna urafiki, mara Simba kuna urafiki. Kisoka hayo yanaweza katokea. Nikukumbushe kwanza hapa kuna huko Algeria washawahi kabisa kufunga ligi yao wakaifunga kulingana na namna ambavyo mwenendo ulivyokuwa. Masuala kama haya ya kusema kwamba kuna baadhi ya watu, kuna timu ina urafiki na timu fulani, wanapokutana wanaiachia tuweze kushinda hiyo mechi, kitu ambacho sio kizuri. Wachezaji wakafukuzwa, kuna wengine walipigwa faini pale Algeria. Sasa tusitake tufikie huko hapa Tanzania kwamba baadhi ya timu siweze kufungiwa, baadhi ya waamuzi waweze kufungiwa tena au wapigwe faini kubwa. Ni jambo la kusikitisha sana. Mechi ya Simba na Azam tumeitazama, refari Arajiga alifanya makubwa sana. Angepewa mtu mwingine ile mechi au refari mwingine angeweza kuchanganyikiwa kwamba afanye nini, kwa sababu kuna zile janja janja ambazo wanafanya wachezaji wakiwa kwenye eneo la box. Tayari yupo kwenye box anafanya ujanja ujanja wa kujiangusha kwamba aweze kupata penalty, kitu ambacho sio kizuri kabisa kwa wachezaji ambao wana quality kubwa sana kuweza kutafuta mbinu za kiujanja ujanja kupata ushindi ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Refari Arajiga ni the best referee sijawahi kuona hapa nchini Tanzania, by the way. Ukiachana wengine marefari wao wanafanya vizuri, lakini Arajiga bado yupo kwenye peak, anafanya vizuri sana sana. Kwa hiyo tusizungumze maneno mengi sana. Watu wakawa wanasema kwamba itakuwaje dabi ambayo inakuja. Dabi ambayo inakuja itakuwa ni very simple. Atakayejiandaa vizuri atashinda. Kila mmoja ana uwezo wa kushinda anapojiandaa vizuri kabisa. Kwa hiyo kuhusiana na referee bado watu wana doubt, wanajiuliza nani atakayekuwa referee wa mchezo huu. Unajua ndugu mtangazaji, itafikia wakati tutaenda kuchukua marefari huko nje, kitu ambacho itakuwa ni cha ajabu sana. Ni jambo ambalo itakuwa ni la kusikitisha kuchukua marefari huko nje waje kuamua mechi za humu ndani. Na wakati bado tuna marefari ambao ni wazuri tu kama Arajiga ambao anaweza kafanya maamuzi makubwa, maamuzi mazuri na mechi zikaenda. Watu tuwaamini marefari wetu, tuwache wafanye kazi yao. Wachezaji pia wasitafute zile faul ambazo sio. Utafanya faul kwenye boksi, sisi labda mashabiki wanatazama kwenye runinga, mwisho wa siku wanaona mbona pale amemnyima, kumbe refari ametafsiri kwamba huo ni ujanja ujanja ambao wanafanya. Kwa hiyo boli lichezwe uwanjani, watu waweze kucheza vizuri ili kujipatia ushindi ambao ni halali. Unajua, unapopata ushindi wa kila siku wa penalty, una labda timu ina magoli 30 na utazama ushindi wa penalty magoli 10 na bado inakuwa sio vizuri, japo ni ushindi, lakini sio jambo zuri kwa timu ambazo ni kubwa kama hizi Simba, Yanga, Azam, umeona. Kwa hiyo ni jambo la kufanya wachezaji waweze kujituma sana. Mimi nizungumza hayo kwa leo, na pengine mkirudi tena tutazungumza mambo mengine kuelekea dabi. Asante. Naitwa Andrew Nehemia, kwenye mitandao yangu ya kijamii napatikana kama Andrew Nehemia kwenye Facebook, Twitter pale natumia Andrew Nehemia, kwenye Thread natumia Andrew Nehemia, lakini vile vile katika ukurasa wangu wa Instagram pia natumia official_Andrew Nehemia. Karibu pale tuzungumze michezo, usahau kunifollow. Wewe ni follow na mimi nitakufollow back. Tukutane kesho. Ciao.